Karibu tena kwenye kipindi cha Meza ya Ufahamu, kipindi kinachorushwa hapa hapa Matengenezo TV. Leo Mungu ametupa somo lingine lenye kichwa kinachosema kufunguliwa kwa nafsi, kufunguliwa kwa nafsi. Sasa tunapoendelea na somo hili la kufunguliwa kwa nafsi yako, lazima utambue kwamba mtu ni roho. Mtu ni roho, ana nafsi, lakini pia ana mwili. Mtu ni roho, ana nafsi, lakini pia ana mwili. Kwa mfano huyu anaitwa Samsoni. Samsoni ni roho. Yaani Mungu alisema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano. Samsoni ni roho kama Mungu alivyo roho. Samsoni ni roho. Lakini pia Samsoni huyu ambaye ni roho, Samsoni ambaye ni roho ana nafsi. Lakini pia Samsoni ana mwili. Kwa hiyo tunaoona hapa ni mwili wa Samsoni. Samsoni mwenyewe ni roho, ila huu ni mwili wa Samsoni. Lakini pia Samsoni ana nafsi. Lakini la tatu, Samsoni ana mwili. Kwa hiyo huu ni mwili wa Samsoni. Hapo pia ana nafsi, kuna nafsi ya Samsoni, na Samsoni mwenyewe pia ni roho. Kwa hiyo Samsoni ni roho, ana nafsi na kwa hiyo huyu tunayemuona ni mwili wa Samsoni. Samsoni mwenyewe ni roho, ila huu ni mwili wa Samsoni. Kwa hiyo tukisema hapa mkamate Samsoni, hatuwezi tukamkamata kwa sababu huu ni mwili wake. Samsoni ni roho. Huu ni mwili wa Samsoni, kama ilivyo hili ni shati ya Samsoni, hii ni suruali ya Samsoni, huu ni mkono wa Samsoni, hiki ni kichwa cha Samsoni. Kwa hiyo tukimchukua hii shati yake tukaiweka pale, tukakuuliza ile ni nini, tutasema lile ni shati la Samsoni. Kwa hiyo hapa huu ni mkono wa Samsoni, ila Samsoni mwenyewe ni roho. Sasa tunapoendelea na somo hili nataka uelewe, Samsoni anaokoka, kwa maana ile roho inaokoka. Kwa hiyo Samsoni anaokoka, lakini ile nafsi ya Samsoni, nafsi yake inafunguliwa, alafu viungo vyake sasa hivi vinaponywa. Kwa hivi ni vitu vitatu tunapoendelea na somo hili, nataka ulielewe kwamba Samsoni ni roho, lakini Samsoni ana nafsi, kwa maana ana akili, kwa sababu ndani ya nafsi, yani nafsi yako ndio ilibeba vitu vyako vya thamani. Kwa mfano, ina maana akili ya Samsoni iko kwenye nafsi. Yaani nafsi imebeba akili, nafsi imebeba hisia, hisia zinakaa kwenye nafsi, nafsi imebeba hiari, nafsi imebeba matamanio ya moyo. Kwa hiyo ina maana tunapozungumza kwa habari ya kufunguliwa kwa nafsi, maana yake ni ule uponyaji wa ndani. Kingine nataka unielewe kitu kimoja. Ndani ya nafsi ndiko nyota inakaa. Ndani ya nafsi ndiko hatima ya mtu inakaa. Ndani ya nafsi ndiko thamani ya mtu inakaa. Ndani ya nafsi ndiko ushindi wa mtu unakaa. Ndani ya nafsi ndio uhodari na ushujaa unakaa. Kwa hivyo vitu vyote vinakaa ndani ya nafsi. Kwa hiyo kitu cha thamani kubwa kwenye maisha ya mtu ni nafsi yake, kwa sababu ndio imebeba vitu vyote. Yaani nafsi yake ndio inahusika sana na yeye kufunguliwa, na yeye kuinuliwa na kubarikiwa. Kwa hiyo kama nafsi yake haijafunguliwa, huyo mtu inakuwa sio rahisi afanikiwe, sio rahisi abarikiwe, kwa sababu nafsi yake imefungwa. Kwa hiyo kitu ambacho shetani anakitafuta siku zote, kitu ambacho wachawi wanakitafuta kwenye maisha yako, kitu ambacho waganga wanakitafuta kwenye maisha yako ni nafsi. Hawatafuti mwili, hawatafuti roho, wanatafuta nafsi, kwa sababu wanajua wakikamata nafsi wamekamata hatima ya Samsoni. Kwa hiyo mahali popote Samsoni atakapokwenda hawezi kufanikiwa kwa sababu nafsi yake imekamatwa. Haya, Mungu amesema hivi kwenye kitabu cha Isaya. Subiri hapo hapo kwanza. Kitabu cha Isaya 42. Kitabu cha Isaya 42 na ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi, 42:22, nasoma Isaya. Asa Bwana, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa nini? Nafsi. Walioibiwa na kutekwa. Kitu gani kilichotekwa? Ni nafsi. Kwa unaweza ukaa upo unakaa unatembea, upo kwenye ndoa yako, upo kwenye biashara yako, uko kwenye kazi yako, lakini kumbe tayari nafsi yako iko kwenye mateso. Nafsi yako imefungwa. Na ndio maana kuta wengi wanafanya biashara, Wanapokea mshahara kama haki yao, lakini ule mshahara anaopokea haufanyi kazi yoyote. Kwa nini haufanyi kazi yoyote? Kwa sababu nafsi yake imefungwa. Kwa yule aliyokamatia nafsi ya Samsoni, kwa mfano, tuchukulie mfano, huyu akafanya kazi akapata malipo, akalipwa kama ni 100,000 au 200,000 au 300,000, analipwa, lakini nafsi yake imefungwa. Kuna ambaye ameikamatia nafsi yake. Kwa hiyo akipokea ile fedha ambayo amelipwa kama mshahara, ina maana inakwenda kwa yule aliyomkamatia nafsi yake bila yeye kujijua. Kwa hiyo anashangaa kwamba amekaa, baada ya muda fulani anakuta ile fedha aliyokuwa nayo haipo tena. Anashangaa, mbona imeisha hivi hata alichonunulia kionekani? Kumbe tayari nafsi yake imefungwa. Kwa hiyo nafsi ikifungwa hamna chochote kinachoendelea. Sasa wote wamenaswa katika mashimo. Unatembea ni sawa, lakini sasa nafsi yako imenaswa kwenye shimo. Wamekuwa mawindo, wala hapana okoae. Yesu anasema wamefichwa katika magereza. Kwenye magereza kitu gani kimefichwa kwa Samsoni? Ni nafsi, kwa sababu wachawi wanachotafuta wanatafuta nafsi. Kwa hiyo nafsi yake huyu ikikamatiwa, maana biashara yake imekamatwa, kazi yake imekamatwa, familia yake imekamatwa, ndoa yake imekamatwa, vurugu tupu kwenye ndoa, kwa sababu nafsi imekamatwa. Ndio maana nataka nikupe mfano mmoja ndugu yangu. Kwa mfano, unakuta mama na baba wanaishi vizuri kwa amani kwenye ndoa. Inafika majira labda asubuhi, baba anaaga anaenda kazini, anarudi jioni, mama anamsalimia, amekasirika. Kitu gani? Na maana nafsi yake tayari imeshachezewa. Kwa hiyo kitu cha thamani kubwa sana kwenye maisha yako katika lango la kubarikiwa na kufanikiwa ni nafsi yako, kwa sababu nafsi ikifungwa hakuna kitu kinachoendelea. Ina maana hamna chochote ambacho kinaweza kikaendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunapoendelea somo hili la ufunguzi, nilipoanza safari nilipitia mengi sana,